Wadada, unajua uko nyumba za kupangisha, unajua una majirani karibu yako, vyumba vimesogeleana. Punguzeni matashtiti wapendwa, punguzeni matashtiti, punguzeni hizo huko kulia jamani. Haiwezekani mtu unatoka nje usiku kwenda kuangalia labda mtu ananyongewa ndani au nini kimetokea, kumbe watu wana sex. Punguzeni matashtiti. Unajua uko nyumba za kupangisha, punguza matashtiti jamani. Hizo kelele zinaboa wengine, hizo kelele zinaboa wengine wa mabinti zangu. Ah, watoto 2000 shikamoni. Ah, mmenishinda mimi. Ah, kia Mungu. Mungu nipe pesa nijenge. Unaamka saa 9 ya usiku, unasema usali. Kidogo unasikia kama mtu ananyongwa. Sasa si ile umeshtuka usingizini usali. Kutoka nje, ngoja nikaangalie mtu usikute ananyongwa huko ndani au anakatwakatwa, majambazi wamevamia, kumbe ni watu wana sex. Mabinti, punguzeni hiyo milio. I see. Huko kwenye nyumba za kupangisha, hebu jaribu tu kuwa na heshima kidogo. Kuwa na heshima kidogo. Hii nimeongea kabisa jamani. Mnafanya wengine wasilale, wengine wanaishi na watoto wao. Jamani, uko kwenye public, nyumba za public, jamani, usipige makelele. Mabinti, shikamoni. Tena kuanzia hapo kwenye 2000, watoto 2000, milio yenu sijui mmeipata wapi. Mtu unalia kama unanyongwa, kama unakabwa, kama mtu anakutoa roho. Hebu punguzeni, tuoneni huruma kidogo mabinti. Tupumzisheni kidogo. Jamani, yani uko kwenye nyumba za kupanga utafikiri uko guest. Unaogopa hata siku labda. Nikasemaga hivi siku moja sister akasema labda Mchaga he, tumsifu Yesu Kristo he, labda ndugu yangu sister akasema ngoja nimtembelee Mchaga. Hawezi kulala hapa, ningemkodishia, hataweza kulala hapa. Hayo matashtiti usiku hataweza kulala hapa. Ya punguzeni.
Nyembo TV, Nyembo TV.